Na shilingi 100,000. Pia vile vile gavana amenieleza nikija hapa kwa niaba yake nishukuru pia gavana wa Mombasa Mheshimiwa Abdul Swamad ambaye pia alitoa mchango wake kuchangia matanga ya ndugu yetu Andugu ya shilingi 100,000. Mimi sina mengi ya kusema. Nilimjua ndugu mwaka 2023 nikiwa waziri wa michezo, nikiomba kupitia kwa Mheshimiwa Gavana ili AFC ilete timu yao ije icheze wakati tulikuwa na Governors Cup. Tumekuwa marafiki kutoka wakati huo, na mimi langu ni kutoa tu rambirambi za dhati kwa familia na kuomba kwamba Mwenyezi Mungu aiweke roho yake mahali pema peponi. Mheshimiwa Gavana, nyinyi wananchi ndio mlimpa nafasi ya kuwatumikia kama gavana wenu. Amenieleza kwamba niwaelezee kwamba sasa hivi anazingatia kufanya ile kazi ambayo mlimpa, na wakati utafika wa kuzungumza mambo ya siasa, tutazungumza mambo ya siasa, kwa sababu sisi ambao gavana ametupa nafasi kumsaidia kazi ambayo nyinyi kama wananchi mlimtuma, hatuwezi kuja hapa kwa hafla kama hii tuangazie mambo ya siasa sana. Kwa hivyo, kwa niaba ya Mheshimiwa Gavana, kwa niaba yangu na familia yangu, nataka nilete rambirambi za dhati na niombe Mwenyezi Mungu ailaze roho ya ndugu wa ndugu mahali pema peponi. Andugu notsia ochende nende omwami wotsitsangeyo lakana ya bana befu bakhurangirira oshesie kijana omalwa ombole shalo shekhuleshera shatera okhusheserie masinde muliro okhusheserie abana befu bakhuranjirira bango Musa Malemba nde balondamo. Nyasaye ni chama nilitira khumwana wefu mulala omuluya yaruriramo yakhuruka. Na niombe viongozi wetu, kwa sababu mambo inaendelea mingi. Mimi ni waziri wenu wa kilimo na lazima nizungumze kwa jambo moja la kilimo. Tumeona hapa mambo ya factories za miwa ikifanyiwa privatization. Nafikiri lile ambalo wanasiasa hawatuambii ni kwamba safari ya kufanya privatization haijaanza na Mheshimiwa William Ruto. Safari ilianza wakati wa Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, na wakaweka task force ambayo ilisimamiwa na gavana wetu aliyekuwepo akiwa chairman wa COG Bwana Oparanya, na co-chair wake alikuwa Bwana Kiunjuri. It is the task force report that recommended that the only way we can sustain our sugar factories is through privatization. Hakuna haja ya kusema kwamba serikali itakatalia hizi viwanda wakati wafanyikazi hawapati mshahara kwa wakati, wakati wafanyikazi wanahangaika, wakati miwa ikipelekwa wakulima hawalipwi kwa wakati. Lile ambalo tunaomba ni kwamba Mheshimiwa Rais, we support privatization. However, we want to request that there is proper stakeholder engagement to ensure that the farmers are paid on time, to ensure kwamba wale washikadau wote ambao wako pale wanashughulikiwa vilivyo. We don't want a privatization process that will look like the one we had in Webuye Pan Paper. Kwa hivyo mimi sitaki kupita hapo. Wale ambao walishughulika na hayo mambo ni watoto wetu wa hapa, na sisi tunaunga mkono Mheshimiwa Rais 100% kwa 100. Kwa hayo mengi na kwa niaba ya Mheshimiwa Gavana.